Of course tunafahamu Kiswahili ni moja kati ya lugha ambayo inakuwa kwa kasi zaidi duniani na hilo halipingiki. Tunaona jinsi ambavyo wasanii wetu wanaenda mbali, lakini pia waigizaji ambao wanatumia lugha ya Kiswahili filamu zao zinafika mbali, lakini pia comedians ambao wanatumia Kiswahili kwa jinsi ya kutengeneza pesa kwa njia tofauti tofauti, kwa kutengeneza misemo na mambo mengine. Sasa leo niko na comedians kutoka hapa nchini Tanzania ambao of course wanazalisha content kila siku, wanazalisha misemo au unaweza kusema rejesta ama misimu mbalimbali. Sasa kuna huyu comedian ambaye anakwenda kwa jina la Kago 360, lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa jina la Mwala TZ. Hao ni macomedians ambao wanafanya creativity kubwa sana, lakini washakuwa na misemo yao ambao sasa hivi mjini inawafanya waende viral zaidi. Sasa kuna huu msemo ambao unakwenda kwa jina la kikao cha mwisho ukuwepo, lakini pia kuna huu msemo ambao unasema inatosha inatosha jamani. Huu msemo wa inatosha inatosha jamani ni msemo wa Mwala TZ, lakini na huu msemo ambao unasema kikao cha mwisho kuwepo ni msemo wa Kago 36. Wewe unadhani msemo upi ambao unakwenda kufunga mwaka 2024 ambako kuna misemo kibao ambayo ishatokea hapo nyuma kama vile bado hujasema na misemo mingine ambayo wewe unaifahamu? But mimi nataka uniambie kati ya hao wawili unadhani nani ambaye amekubamba zaidi kwa huu mwaka, lakini pia unadhani ni msemo upi ambao unasikika sana mtaani kwako au msemo upi ambao unasikika zaidi maeneo ambayo unaishi na maeneo mengine ambayo ni ya karibu na kwenda kutembelea. Mimi namaliza hivyo, naitwa Janja, ni dondoshe comment yako niambie kati ya Kago 360 na Mwala TZ nani ambaye ameufunga mwaka kwa msemo wake.
Unakuta mwanaume lijali kidume eh? Eh. Hena kabisa huyu hata akitokea vita na straw anashika mtoto anaua maadui, anakaa kwenye kifaru.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Alafu utakuta mwanaume lijali kabisa anavaa jezi ya Crefisa. Hmm? Kikao cha mwisho kuwepo wewe. Uhudhuria kikao. Yaani mwanaume kabisa anavaa hii jezi kweli?
Mbosso Khan, tumeshajua unajua kuimba baba, inatosha. Unafanya mpaka sisi ambao tupo single tuone mapenzi ni matamu baba, inatosha.